Al-Aslami amepokea al-Imam Muslim asema kuntu abitu ma'a an-nabi sallallahu alayhi wasallam, mimi nilikuwa nikilala pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fa ataituhu biwudu'ihi, nikiamka au na Mtume akiamka kusali swala ya usiku namletea maji yake ya kutawadha na haja zake anazohitaji. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, sal, omba, wataka nikuombee nini Rabia wewe? Kitu gani wataka mimi nikuombee? Rabia akamwambia, as'aluka murafaqataka fil janna, mimi ya Rasulullah sina janna. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'd, fa inna asdaqa al-hadith kitabullah wa khayra al-hadi hadi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar. Usikum wa nafsi bitaqwa Allah faqad faza al-muttaqun. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala fi kitabihi al-majid: falladhina amanu bihi wa'azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'ahu ulaika humul faizun. Ma'ashara al-ahbab, tuendelea na sehemu yetu ya pili juu ya maudhu chini ya unwan hubbu an-nabii sallallahu alayhi wasallam wa alamatuhu, kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam na alama zake. Juma iliyopita tuligusia nukta ya kwanza au nukta mbili za maudhu kama maudhu yetu hii. Nukta ya kwanza tulieleza UWAJIBU WA MUISLAMU KUMPENDA MTUME sallallahu alayhi wasallam zaidi kuliko kitu chochote wala kiumbe chochote, kuliko nafsi yake. Tukaieleza hadithi aliyopokea al-Imam al-Bukhari kutoka kwa sahaba Abdullah ibn Hisham ya Umar, na kuliko babake na mtoto wake, na tukaieleza hadithi kutoka katika al-Imam al-Bukhari, na kuliko kumpenda mali yake na vitu vyote, kutokamana na hadithi aliyopokea al-Imam Muslim kutoka kwa sahaba Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Halafu tukasema ya kwamba nukta ya pili ambayo tulizungumzia thamaratul iman au thamaratu hubbu nabi, matunda ambayo yatakayopatikana kwa Muislamu kutokamana na kumpenda kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwanza kabisa tukasema miongoni mwa matunda ambayo atakayeyapata Muislamu katika kumpenda kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kule kwamba yeye atapata ule utamu wa imani, atapata ladha ya imani ndani ya moyo wake, kwa hadithi ambayo alipokea al-Imam al-Bukhari na Muslim kutoka kwa sahaba Anas bin Malik, anasema Mtume.
Iman, atapata ladha ya iman, an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma, ya kwamba mapenzi yake kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake yawe ni ya juu kuliko mtu mwingine yoyote. Na tukasema ya kwamba miongoni mwa matunda ambayo atakayoyapata Muislamu kwa kumpenda kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba yeye siku ya Kiyama atakwenda kufufuliwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapa katika kukumbushana tukataja hadithi mbili. Hadithi ya kwanza ya kwamba yule bwana alikuja kwa Mtume na kumuuliza kiyama lini, na Mtume akamwambia wewe unauliza umejiandaa kwa kitu gani? Alipomwambia kwamba mimi maandalizi makubwa nampenda Mwenyezi Mungu na mtume wake, Mtume akasema almar'u ma'a man ahabba. Kuendelea mbele katika sehemu ya tatu au nukta ya tatu ya maudhui yetu haya, hubu nabii sallallahu alayhi wasallam wa alamatuhu, kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam na alama zake. Leo tastaja au tutakutaja alamatu hubbi nabii, alama za kumpenda Mtume ni alama zipi ambazo zitakapoonekana kwa Muislamu kwake yeye zikajitokeza ni ishara kubwa ya kwamba yeye na ni dalili ya kwamba ampenda Mtume, na ikiwa ni kweli matunda yake katika matunda ambayo atakayoyapata haya mawili yatapatikana kwake yeye kumpenda Mtume. Alamatun, kuna alama qad tahaddatha anha alulama, wanazuoni wa Kiislamu wameshazungumza alama kama zile. Wanazuoni wa Kiislamu kupitia kwa Qur'ani na Sunna wameshazungumza alama za kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amenukulu al-Imam an-Nawawi maneno ya mwanachuoni, yani maneno ya mwanachuoni Al-Fudail ibn Iyad akisema ya kwamba wa min mahabbatihi, na miongoni mwa dalili za kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam nusratu sunnatihi, ni kule mtu kuinusuru sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wadhabu an shari'atihi, na kusimama akaitetea kidete sheria ambayo alitumilizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, watamanni hudhuri hayatihi, na mtu kutamani lau kama angekuwa amehudhuria na kumwona Mtume sallallahu alaihi wasallam katika uhai wake. Alafu iwe nini ikiwa atamuona? Fayabdulu nafsahu, ajitolee nafsi yake, wa malahu, na mali yake, dunahu, kwa ajili ya kumpenda, kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya, hii ndiyo maana ya kumpenda Mtume, kama ni katika alama za kumpenda Mtume kama alivyoeleza mwanachuoni huyu Al-Fudail ibn Iyad. Na Allah akasema katika sura katika Qur'an, Suratul A'raf, falladhina amanu bihi, wale ambao wanamuamini Mtume, wanasaruhu, wakasimama kumnusuru mtu. Falladhina amanu bihi, wale ambao wanamuamini Mtume, waatharuhu, na wakamuheshimu na kumadhimisha na kumuhami na kuyahami mafundisho yake, wanasaruhu, wakasimama kumnusuru Mtume sallallahu alayhi wasallam, wattabau an-nur alladhi unzila ma'ahu, wakawa ni wenye kuifuata nuru ambayo ni Qur'an aloteremshwa pamoja nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ulaika humul muflihun, hawa ndio watakuwa ni wenye kufaulu. Kwa hivyo hawa ndio wenye kufaulu walotaja katika aya hii maneno ambayo yanatiliwa nguvu na Al-Qadhi Iyad katika kitabu chake cha Sharh ya Imam an-Nawawi. Halafu Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani atueleza kumpenda Mtume ni kupi. Asema Al-Hafidh Ibn Hajar katika Fath al-Bari, wa min alamat al-hubb al-madhkur, na miongoni mwa alama za kuonyesha mja kumpenda Mtume, an yu'rad ala al-mar'i, ni kule kuonyeshwa na kuletewa mja na an law khuyira baina faqdi gharadin min aghradihi, Au faqdi ru'yati nabi sallallahu alayhi wasallam in amkana. Asema Al-Hafidh Ibn Hajar, miongoni mwa alama za kumpenda mtume ni kuna mwanadamu aonyeshwe baina ya kupotelewa na chochote katika vitu vyake vya thamani za ulimwengu au kukosa kumuona mtume sallallahu alayhi wasallam. Fa in kana faqduha ashaddu alayhi min faqdi shay'in min aghradihi, endapo kule kukosa kwake kumuona mtume itakuwa manake kwake yeye ni jambo kubwa kuliko kupoteza chochote kitu chake cha thamani katika ulimwengu. Faqad ittasifa bilmahabbati as-sadiqa linnabii sallallahu alayhi wasallam, atakuwa yeye hakika amesifika kwa kumpenda kweli mtume. Muislamu baina ya kwamba mali yake na baina ya kumuona mtume sallallahu alayhi wasallam, leo awe yeye aambiwe ya kwamba wewe uko tayari kukosa kitu chako cha thamani, lakini usiwe tayari kukosa kumuona mtume. Aridhike asema kweli, mimi niko tayari nimuone mtume, nkose chochote changu katika thamani. Faqad tusifa bilmahabbati sadiqa, huyu atakuwa kweli amesifika na mapenzi ambayo ni ya kweli kabisa. Alafu mwanachuoni wa mwisho Badrul Aini katika kitabu chake cha Umdatul Qari sharh ya Fath al-Bari asema ya kwamba wa'lam, jua ewe Muislamu, anna mahabbata ar-rasul alayhi salatu wassalam, ya kwamba hakika kule kumpenda mtume kihakika, taatuhu ni kule kumtii yeye, kumpenda mtume ni kumtii mtume, wa tarku mukhalafatihi, na kuacha kumkhalifu na kwenda kinyume na yale ambayo alikuja nayo mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa hiya min wajibati alislam, na kule kumpenda mtume ni miongoni mwa mambo ambayo ya wajibu ya Uislamu. Kwa hivyo kutokamana na hili wanazuoni wamestambit na kutoa kutokamana na maneno haya ya wanazuoni watatu, Al-Qadhi Fudail ibn Iyad na Al-Hafidh Ibn Hajar na Al-Imam Badr al-Aini. Kutokamana na maneno haya wanazuoni wanne watatu walipoeleza maana ya kumpenda mtume kiuhakika, wanazuoni wametoa mambo manne au alama nne za kumpenda mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni dalili Muislamu akiwa nazo kwamba yeye ampenda mtume. Jambo la kwanza, alhirsu ala ru'yatihi, mtu ni kuwa na pupa, awe na hamu ya kumuona mtume, wa suhbatihi, na kusuhubiana naye. Hii ndio alama ya kwanza. Wayakunu faqduhuma, iwe kwake yeye kukosekana wake mambo haya mawili au kuyakosa mambo haya mawili, ashaddu, kwake yeye yatakuwa ni mambo makubwa, min faqdi ayi shay'in akhar fi dunya, kuliko kukosa jambo lolote katika ulimwengu. Kukosa jambo gani? Ru'yatu rasul, kumuona mtume kimacho, wa suhbatihi, na kuwa manake na kusuhubiana na kufanya nini, na kusuhubiana na mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ndio alama ya kwanza, hii ndio alama ambayo ni ya kwanza Waislamu. Na hivi sasa katika kuieleza alama kama hii ya mtu Muislamu, lazima awe na pupa ya kumuona mtume sallallahu alaihi wasallam na kusuhubiana naye. Tutaeleza mapenzi ya masahaba, namna gani walivyokuwa na mapenzi ya kumuona mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapana shaka kwa mtu yoyote au kwa muumini yoyote ya kwamba ana hamu ya kwamba angeruzukiwa kumuona mtume wala dakika moja na kusuhubiana naye. Na miongoni au na yule ambaye mwenye kumpenda mtume sallallahu alaihi wasallam akawa na hamu ya kwamba angekuwa naye pamoja katika uhai, ni dalili ya imani. Ikiwa kumuota mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya usingizi ni jambo ambalo Muislamu atakuwa kwake yeye ni bishara kubwa, fama bali kumuona kwa macho. Na mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi alayhi Al-Jami' akasema, man raani fi al-manam fasayarani fi al-yaqdha wala yatamathalu ash-shaytanu bi. Subhanallah, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man raani fi al-manam, atakayeniona mimi kikweli katika usingizi, fasayarani fi al-yaqdha, basi hapana shaka huyo ataniona mimi kwa upepo macho basi na usingizini. Wala yatamathalu ash-shaytanu bi, wala shaytan hawezi kunifananisha na mimi. Huko ni kumwona Mtume katika nini? Katika usingizi. Atakayemuona kwa sifa zake Mtume sallallahu alaihi wasallam aseme ya kwamba ataniona mtu kama yule ayanan, kwa macho yake wazi. Wa siku gani? Siku ya Kiyama insha Allah. Angalia namna gani masahaba walivyokuwa na hirsi ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuwa naye na kumuona. Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu, Al-Imam Al-Bukhari atutolea na kutuelezea kisa cha Abu Bakar na Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wa hijra. Sayyidina Abu Bakar, Mtume sallallahu alaihi wasallam yuonekana yuwaja kwa Sayyidina Abu Bakar wakati wa mchana, wakati ambao unakuwa si kawaida Mtume sallallahu alaihi wasallam kuonekana. Mmoja katika watu wa nyumba ya Abu Bakar akamwambia Abu Bakar, ya Aba Bakar, namuona Mtume sallallahu alaihi wasallam yuwaja kwa wakati huu ambao si kawaida yake, hatujui kuna nini. Sayyidina Abu Bakar akasema lazima kuwe kuna jambo ambalo leo muhimu limetokea mpaka Mtume kuja wakati kama huu. Akaja Mtume sallallahu alaihi wasallam akaingia nyumbani kwa Sayyidina Abu Bakar, atusimulia al-Imam al-Bukhari hadithi kama hii, akamwambia ya Aba Bakar, hawa watu wako wote ndani ya nyumba hii waamrishe watoke. Abu Bakar akamwambia ya Rasulullah, hawa ni ahli zako, hawa ni jamaa zako. Akamwambia ya Aba Bakar, e Aba Bakar, qad udhina li bil khuruj. Ya Aba Bakar, e Abu Bakar, nimepewa idhini mimi ya kwamba kuondoka hapa Makka. Abu Bakar radhiallahu anhu, sikiza amwambie Mtume maneno gani? Amwambie as-sahaba bi abi anta ya Rasulullah, ikiwa umepewa amri ya kugura, basi as-sahaba, mimi nakuomba nifuatane na wewe, ewe ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu. Na Aisha radhiallahu anha asema kwamba faraaitu Aba Bakar yabki, nikamwona babangu Mtume alipomwambia sawa tutakuwa pamoja na wewe, yabki, yuwalia, wama kuntu ahsib anna ahadan yabki min alfarah. Bibi Aisha asema sikudhani ya kwamba kuna mtu yeyote aweza akawa analia kwa sababu ya mama, kwa sababu ya furaha. Sayyidina Abu Bakar kwa mapenzi yake ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, alipopewa idhini na Mtume kumwambia kwamba tutakuwa pamoja, machozi yakamtoka kwa ajili ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ndiyo hali ambayo ilikuwa. Kwa hivyo min alamati hubbi nabii, miongoni mwa alama za kumpenda Mtume, alhirsu ala ru'yatihi, ni kuwa na hamu na pupa ya kumuona Mtume, wa suhbatihi, na kusuhubiana naye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mfano mwingine alopokea al-Imam al-Bukhari kutoka kwa Urwa ibn Zubair, atusimulia namna watu wa Madina walipokuwa na furaha siku alipoingia Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina. Dalili ya kumpenda kwa Mtume zilipowafikia wao habari ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye atakuwa ni mwenye kuja, ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ataingia Madina, wakawa kila siku wanatoka nje ya mji watu wa Madina kwenda kumsubiri Mtume. Ikifika jioni warudi majumbani. Hata siku moja walipokuwa wao wamechoka warudi, Mwao Myahudi mmoja akaja akamwona Mtume na masahaba wake waingia katika mji wa Madina, weupe wanafuatana, furaha ambao alikuwa nao hakuweza kujizuia, mbio akaingia Madina akaambia, ya ma'shara al-arab jaddukum hadha, enyi kongamano la Waarabu, babu yenu ambaye mnakuwa mamngojea, mtawala wenu mnakuwa mamtarajilia, huyu hapa ashakuja, huyu hapa ashakuja. Watu wakatokeza kwa mapenzi na vilio kwenda kumpokea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anas bin Malik radhiyallahu anhu asema, fama raaitu yawman qattu anwaru wala ahsanu min yawmin dakhala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa Abu Bakar Madina. Asema Anas bin Malik, sijawahi kuona siku ambayo ila kuwa na mwangaza wala siku ambayo ila kuwa nzuri kama siku aliingia Mtume sallallahu alayhi wasallam na Abu Bakar katika mji wa Madina. Na mwingine Al-Bara ibn Azib, na yeye waeleza hali ambayo aliiona siku aliingia Mtume Madina, akasema ya kwamba fama raaitu ahla al-Madina farihu bi shay'in farihahum bi rasulillah, sikuona watu wa Madina wakawa na furaha kubwa kama furaha ya kumwona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hubu nabii, kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa alamatuhu, na alama zake. Miongoni mwa alama zake ni kule kuwa na pupa Muislamu na kumwona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hali ya masahaba ilikuwaje katika kumwona Mtume sallallahu alaihi wasallam? Walikuwa katika hali gani wakati jito lao linapoangaza kumwangalia macho ya Mtume na sura yake Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Amepokea al-Imam at-Tabarani kutoka kwa Nana Aisha radhiyallahu anha asema, jaa rajulun ila an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, alikuja mtu kwa Mtume wa Mwenyezi Mungu, faqal ya Rasulullah, akamwambia ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, innaka la ahabbu ilayya min nafsi, ya Rasulullah, mimi nakupenda wewe zaidi kuliko nafsi yangu. Leo mwanadamu nafsi yake aweza akaipenda kuliko mkewe na wanaye, akasema nafsi yangu. Lakini sahaba ukamilifu wa imani na mahaba yake amwambia Mtume, ya Rasulullah, innaka la ahabba ilayya min nafsi, mimi nakupenda wewe zaidi kuliko nafsi yangu. Wa innaka, tena hakika yako wewe Muhammad, la ahabbu ilayya min waladi, nakupenda zaidi wewe kuliko mtoto wangu. Wa inni, amwambia na mimi, la akunu fil bait, wakati mwingine huwa niko nyumbani kwangu, faadhkuruka, nikakukumbuka Mtume, fama asbir, nisiweze kusubiri, hatta ati faandhuru ilaik, huniingia katika roho nikakukumbuka pale nilipo, nisiwe na subra tena, nikatoka nitokapo, nkaacha nyumba yangu, nkaacha watoto wangu na familia yangu, mpaka nikaja kwako nipate kukuona. Wa idha dhakartu mauti wa mautaka, na wakati ninapokumbuka ya kwamba kufa kwangu na kufa kwako, araftu, huwa najua ya kwamba annaka idha dakhalta aljanna, ya kwamba wewe wakati utakapoingia peponi, rufi'ta ma'a nabiyin, wewe utawekwa katika mahali pa juu pamoja na mtume. Wa inni, na mimi, idha dakhaltu aljanna, nitakapoingia peponi, khashitu alla arak, nachelea kwamba nisikuone tena. Hapa ulimwenguni nina hamu, ikiwa ninakukumbuka nikaingiwa na hamu, naje nakuona ya Rasulullah peponi. Ya Rasulullah, najua ya kwamba sitakuona tena, wewe utakuwa katika daraja ya juu, nitafanya nini na mimi napenda kukuona? Subhanallah, mapenzi ya mtume, mapenzi ya masahaba kwa mtume. Falam yaruddu alayhi, mtume hakumjibu jawabu yoyote mpaka Mwenyezi Mungu alipoteremsha aya, waman yuti llaha war rasul faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu Ulaika rafiqa dhalika alfadlu min Allah wa kafa billahi alima. Hakumaliza kikao kama kile, Mwenyezi Mungu ateremsha aya, waman yuti llaha war rasul, yule yeyote ambaye atakayemtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, faulaika maa alladhina an'ama Allahu alayhim, hao siku ya Kiyama watakuwa pamoja na wale watu ambao Mwenyezi Mungu aliwaneemesha na kuwatia katika rehema yake, annabiyin, mitume, wasiddiqin, na wa kweli, washuhada, na mashahidi, wasalihin, na wale watu ambao ni wema kabisa. Hii ndiyo hali ambayo iliyokuwa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lile alilokuwa alitamani sahaba kama huyu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtimizia kwa kumteremshia aya kwa ajili ya mapenzi yake kweli kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masahaba mapenzi yao ya kumwona Mtume yalikuwa hayakatiki, bali siku zote jambo hili walikuwa wanayo. Rabia ibn Ka'b al-Aslami amepokea al-Imam Muslim asema, kuntu abitu ma'a an-nabi sallallahu alayhi wasallam, mimi nilikuwa nikilala pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fa ataituhu biwudhu'ihi, nikiamka au na Mtume akiamka kusali swala ya usiku, namletea maji yake ya kutawadha na haja zake anazohitaji. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, sal, omba, wataka nikuombee nini Rabia wewe? Kitu gani wataka mimi nikuombee? Rabia akamwambia, as'aluka murafaqataka fil janna, mimi ya Rasulullah sina jengine ninalolitaka, sina jengine ninaloliomba. As'aluka murafaqataka fil janna, mimi nataka kuwa na wewe katika pepo. Mtume akajua kwamba huyu anaomba hili, ana jengine atakalo. Akamwambia, aw ghaira dhalik, je, wataka jengine? Akamwambia, la, nataka hilo peke yake, hilo ndilo litakalo. Hubu nabii sallallahu alayhi wasallam wa alamatuhu, kumpenda mtume na alama zake. Katika alama zake alhirsu ala ru'yatihi, ni kule kuwa na hamu na kumpenda mtume sallallahu alayhi wasallam, na haikuwa tabia ya kina masahaba wengine na Rabia ibn Ka'b al-Ansar, watu wa Madina, maansar, watu wa Madina walihitari kuwa pamoja na mtume sallallahu alaihi wasallam na kurudi majumbani pamoja na mtume na kuwatamali ngawira na wanyama ambao waliopewa watu katika vita vya Hunain. Amepokea al-Imam al-Bukhari kutoka katika sahihi yake kitabu al-Maghazi kwa Abdullah ibn Zaid katika vita vya Hunain, Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kupata mali ya nyara ya ngawira, alichukua mali ile akawapa muhajirina peke yake, maansar hakuwapa lolote. Kukatokea maneno ya kwamba je, leo Muhammad baada ya kwamba tushapata amakumbuka jamaa zake? Mtume sallallahu alaihi wasallam akawakusanya maansar, akawahutubia khutba, akawaambia, alam ajidkum dhullalan fahadakum Allahu bi, sikuwapata nyinyi mpotea, Mwenyezi Mungu ana akawaongoza kupitia kwangu. Wa kuntum mutafarriqin, mulikuwa ni watu ambao mumetengana tengana. Fa'alafakum Allahu bi, Mwenyezi Mungu akawaunganisha, sababu ni mimi. Ala tardawna an yadhhaba an-nas bishat wal-ba'ir wa yadhhabuna bin-nabiy sallallahu alayhi wasallam ila rihalikum. Maansar hamuridhiki watu wakaenda majumbani kwao na mbuzi na wanyama, nyinyi murudi majumbani mwenu na mtume. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia, laula alhijra lakuntum ra'an min al-ansar, lau kama si hijra na kudura, mimi ningekuwa miongoni mwa watu wa Ansar. Lau salaka an-nasu wadiyan wa shi'ban lasalaktu wadiya al-ansar, lau watu wana njia hii na maansar wana njia nyingine, mimi ningefuata njia ambayo wanaokwenda maansar. Alafu wakasema al-ansaru Allahumma arham al-ansar wa abnaa al-ansar wa abnaa abnaa al-ansar, ewe Mola warehemu wa Ansar na watoto wao na watoto wao. Fabakau, wakalia maansar kwa maneno haya aliyowaambia Mtume na mahaba aliyowaonyesha, hatta aqdau lihahum, mpaka ndevu zao zikaloa kwa matozi, kwa sababu Mtume namna alivyoonyesha mapenzi na dua kuwaambia. Majibu yao walimwambia radhina birrasuli qisman wa haddan, twaridhika na kigawanyo cha Mtume, basi hatutaki jengine. Hubu nabii, kumpenda Mtume, wa alamatuhu, na alama zake. Miongoni mwa alama ya kwanza alhirsu ala ru'yatihi, ni kule mtu kuwa na pupa kumpenda Mtume sallallahu alaihi, kumuona Mtume na kusuhubiana naye. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruh. Alhamdulillah alwahid alahad alfard as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, wa ba'd. Mapenzi ya Mtume sallallahu, mapenzi ya masahaba kwa Mtume hayakukatika kule mujarrad kukaa naye, la, bali walitamani ya kwamba Mtume aweko nao, wawe na Mtume daima milele, bali wakawa tayari mahaba yao kuwatoa muhanga wazazi wao ili Mtume sallallahu alayhi wasallam abaki. Haya ndio yalivyokuwa mapenzi ya Mtume, masahaba kwa Mtume katika kutaka kule kumwona tu. Walikuwa wako tayari baba zao wawatoe muhanga, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam abakie. Amepokea al-Imam al-Bukhari katika kitabu cha Fadhail as-Sahaba kutoka kwa Abu Sa'id al-Khudri, asema Abu Sa'id al-Khudri, yani Mtume sallallahu alayhi wasallam katika siku za mwisho za uhai wake alitoa khutba ndogo, akasema ya kwamba inna Allaha khayyara 'abdan baina ad-dunya wa baina ma 'indahu fakhtara dhalika al-'abdu ma 'inda Allah. Mtume awaambia masahaba, hakika mja miongoni wa waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa khiari baina ya kukaa hapa milele katika ulimwengu na baina ya kwenda kuonana kwao. Mja yule ambaye alipewa khiari na Mwenyezi Mungu akakubali na kuchagua kwenda kuonana na Mola wake. Fabaka Abu Bakar, Sayyidina Abu Bakar aliposikia maneno yale akalia ndani ya msikiti, mpaka Abu Sa'id asema faajibna libukaihi, tukastaajabu kilio alichokuwa akilia Abu Bakar radhiallahu anhu. Lakini alikuwa ni mtu ambaye alikuwa amefahamu zaidi maneno ya Mtume ya kwamba Mtume ajali yake imekaribia. Maneno aliyosema Abu Bakar katika riwaya ambayo aliipokea Ibn Hajar al-Haytami katika Majma'u al-Zawaid, alimwambia Mtume, nufdika biabaina wa ummahatina ya Rasulullah, mimi nimefahamu maneno unayoyasema, tuko tayari kuwatoa muhanga baba zetu na mama zetu, wewe ubakie, wewe ubakie. Na Mtume akasema, lau kuntu muttakhidhan min ibadillahi khalilan latakhadtu Aba Bakri khalila, lau kama ingekuwa mimi daraja ya mapenzi ya khulla ya ruhusu nimpe mtu mwingine kumfanyia, basi Abu Bakar angekuwa ni khalil, lakini ni daraja baina yangu mimi na Mwenyezi Mungu. Haya ndiyo yaliyofikiria hadi mapenzi ya Abu Bakar ya sahaba kwa ajili ya kutaka kumuona Mtume kila siku. Umar radhiallahu anhu, tukumbuka katika hadithi ya kwanza alimwambia Mtume, ya Rasulullah, mimi nakupenda wallahi zaidi isipokuwa nafsi yangu. Mtume akamwambia, la wallahi, hutakuwa mu'min mpaka unipende zaidi kuliko nafsi yako. Umar radhiallahu anhu akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi ya kwamba sasa nakupenda zaidi kuliko nini nafsi yangu. Akamwambia Umar, ndiyo sasa.
Mwangalia Umar baada ya kwamba ashapigwa na wembe, ashakatwa, amwambia mtoto wake, ya Abdullah ibn Umar, ewe Abdullah ibn Umar, nenda kwa Bibi Aisha, ukifika nenda kamtake idhni, mwambie Umar na usimwambie Amirul Mu'minin, fa inni al-yawma lastu amira al-mu'minin, leo mimi si Amirul Mu'minin. Nenda kamwambia Umar ibn al-Khattab yasta'dhinu mink an yudfana ma'a sahibaihi, ya kwamba Umar akuomba ruksa, yuwataka kuzikwa na marafiki zake wawili. Nani? Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na nani? Na Umar. Hawa walikuwa ni watu na marafiki watatu, mpaka siku Mtume ampanda nao jabal la Uhud. Uhud lilipokuwa latikisika, akaliamrisha jabal la Uhud Mtume akamwambia, uthbut ya Uhud fa inna alayka nabiyyun wa sahibaihi, tulia pata matata Uhud, wewe hujui kama umpanda na Mtume na marafiki zake. Abdullah ibn Umar kufuata wasia ya babake, akiingia akaenda akibisha, amwambia Bibi Aisha, natumwa na babangu wa kusalimia, akuomba ruhusa. Ruhusa gani? Akwambia ataka azikwe pamoja alipozikwa na nani? Na marafiki zake. Akalia Aisha akamwambia, wallahi Abdullah, mimi nilikuwa natamani ya kwamba jambo kama hili litokee, na mimi nafasi hii ilikuwa naiaka nizikwe mimi, lakini leo iko tayari naitoa nafasi hii kwa ajili yake yeye. Akaenda akaambiwa, alipoambiwa Umar akasema alhamdulillah, hili ndilo jambo lilokuwa nalitamani. Sasa nawaambia jamaa, mkishakufa na kunyosha mtukueni, nendeni mpaka na mimi katika nyumba ya Bibi Aisha. Mkifika mkishahodi, mkishapita hodi, akuseme kwamba Umar ibn al-Khattab amekuja. Akikubali nitieni munizike, akikataa akiwaambia rudini naye, basi ruduni mwenda mkalizike makaburi ya Waislamu. Hubu nabii sallallahu alayhi wasallam wa alamatuhu, kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam na alama zake. Bado tuko katika alama ya kwanza ya kuonyesha hirsu ala ru'yatihi sallallahu alayhi wasallam. Muislamu kuwa alama ya kwanza ni kuwa na pupa na kumuona Mtume na kusuhubiana na Mtume. Yatakayobakia tutayamaliza katika khutba itakayokuja ya tatu, Ijumaa itakayokuja biidhnillah. Allahumma altuf bina fima jarat bihi almaqadir wa hawwin alayna kull asir innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma la taj'al ad-dunya akbar hammina wala mablagha ilmina wala tusallit alayna bidhunubina man la yakhafuka fina wala yarhamuna. Wa salli allahumma wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi.